Si kwa maana ya ukubwa wa pesa yenyewe, lakini ile kutambuliwa ni heshima kubwa kwa familia yangu, lakini ni heshima kwa washabiki wa klabu ya Simba ambao always wamekuwa wakitunga mkono, wakati mwingine katika mazingira magumu sana. Nakumbuka mechi na Al Ahly, ile ilikuwa mechi ngumu sana kusema kweli, ushatoka kufungwa goli 5 kule, unakuja hapa watu kujaa uwanjani, kusema kweli ilikuwa mechi ngumu sana, au mechi na Nkana ya marudiano, lakini wametuunga mkono na nawashukuru. Sasa mimi katika zawadi atakayonipa, kwa sababu nafanya kazi na wenzangu kwenye secretariat, taamua asilimia theluthi moja, one third, milioni 1 nitapewa kwa secretariat, ambao kwa kweli nao bila wao labda singeweza kufanya kazi nzuri, na hususan CEO.
Haya ni Haji Sunday Manara hapo akiweza kuzungumza, lakini vipi namna ambavyo alivyokabidhisha vitita hivyo, mkuu wa mkoa akiweza kuzungumza na ahadi yake hiyo ambayo aliweza kuitoa hapa, tumsikie kidogo.
Toa ahadi ya milioni 10 kwa ajili ya ndugu yangu ambaye alifanya kazi kubwa kule Kongo wakati tunacheza na TP Mazembe, na jambo nyepesi tu kwamba milioni 10 anaipata kwa sababu yeye ndo alikuwa anaachiwa. Hao wengi wote wakina Bocco, wakina Chama, wakina nani, wakishindwa kukamata mpira, wakashindwa kupambana nao, wanamwacha peke yake ahangaike nao golini. Alafu akifungwa wanasema golikipa amefungwa. Ninyi wote ni mashahidi ya kwamba Manula alitupa heshima, pamoja na kwamba ile mechi tulishindwa.
Haya ni kuhusiana na Aishi Manula huyo na namna ambavyo ameweza basi kuikomboa hiyo Simba huko ambako alifungwa kule Kongo dhidi ya TP Mazembe, akiweza kuzungumza namna ambavyo ameweza kujipapatua kwa upande wake, sawa. Lakini nahodha John Raphael Bocco naye aliweza kuzungumza kuhusiana na ahadi hizo ambazo zimeweza kutimizwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa kwa uchache sana tuweze kumsikia, muda nao na kwenda kweli kweli, kitoa shukrani zake Bocco.
Tutoe shukrani zetu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kitu alichokifanya kwetu sisi tuliokuwepo hapa, aliyotufanyia ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kukumbukwa na pia ni kitu cha mfano wa kuigwa kwa watu wengine pia kuweza kukifanya.